Tuhudumia asubuhi ya leo.
Please, Eddie, would you please come and share the word with us?
Mchungaji Eddie, tafadhali karibu. You're welcome to share the word of God with people of God here. Pastor Eddie, you're welcome.
Niombe vijana mnisaidie ile madhabahu ije.
Good morning again.
Jamani, bwana, habari ya asubuhi tena.
And as we said, it's a joy to be here.
Kama tulivyosema, ni jambo jema kwamba tuko hapa leo.
And we want to share God's word with you.
Na tunapenda sasa tuwashirikishe au tushirikiane pamoja nanyi maneno ya Mungu.
But the one verse I want to start with
Kwa mstari huu ninaotaka nianze nao,
is in 2 Timothy
uko katika kitabu cha Timotheo wa pili,
16:17. 2 Timothy 16:17. Chapter 6, chapter 2, I'm sorry.
Timotheo wa pili,
Chapter 3.
sura ya 3 ule mstari wa 16.
16 and 17, 2 Timothy.
Mstari wa 16 na wa 17.
This is what Paul tells Timothy.
Hivi ndivyo ambavyo Paulo anamwambia Timotheo.
He says, all Scripture is God-breathed
Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu
and is useful for teaching,
lafaa kwa mafundisho
rebuking,
na kwa kuwaonya watu makosa yao, kwa kuwaongoza
correcting, training in righteousness,
na kuwaadibisha katika haki,
so that the man of God may be thoroughly equipped for every good work.
ili mtu wa Mungu awe amekamilika, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
So in the church, we believe that this is all God's word.
Kanisani, yani katika kanisa la Kristo tunaamini hili ni neno la Mungu. Paulo alifundishwa kwa miaka 3 na alikutana na Yesu alipokuwa njiani kuelekea Damascus.
Who mentored him? Christ himself.
Nani alimuongoza au alimfundisha Paulo uchaji huu? Ni Yesu Kristo mwenyewe.
So then he greets Titus in verse 4, and he says, to Titus, my true child in a common faith, grace and peace from God the Father and Christ Jesus our Savior.
Ule mstari wa 4 anamsalimia Tito, anasema kwa Tito mwanangu, hasa katika imani tuishikio, neema na iwe kwako na amani zitokazo kwa Mungu Baba na Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Now Paul left Titus in Crete, and
Kwa hiyo Paulo anamwacha Tito sasa kwenye kile kisiwa cha Krete.
Paul isn't there.
Paulo hayupo hapa sasa.
So he tells him in verse 5,
Anamwambia ule mstari wa 5.
for this reason I left you in Crete, that you'd set in order what remains and appoint elders in every city as I directed you.
Anasema mstari wa 5, kwa sababu hii na alikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru.
And what we're going to see in this chapter is the character and the quality of a leader.
Kwa hiyo kwenye sura hii ya kwanza tutaona tabia ya mtu wa Mungu na sifa ambazo kiongozi anapaswa kuwa nazo.
And he says in verse 6, namely, if any man is above reproach, the husband of one wife, having children who believe, not accused of dissipation or rebellion.
Mstari wa 6 anasema ikiwa mtu hakushtakiwa neno, naye ni mume wa mke mmoja, ana watoto waaminio wasioshtakiwa kuwa ni wafisadi wala wasiotii.
Those qualities don't represent a leader of a church.
Hiyo mistari hii inaonyesha ni kiongozi wa namna gani anafaa kanisani.
But this is what he says in verse 7.
Na kwa mstari wa 7,
For the overseer must be above reproach as God's steward, not self-willed, not quick-tempered, not addicted to wine, not pugnacious, not fond of sordid gain, but hospitable, loving what is good, sensible, just, devout, and self-controlled. Verse.
mstari wa 7 na wa 8 anasema maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu, asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu, bali awe mkaribishaji, mpenda mema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake.
What he's saying is you need to be an example to the church leaders.
Anasema kama mkiongozi Unapaswa uwe mfano, uwe kielelezo kwa viongozi wengine.
You need to have good reputation, leaders.
Unatakiwa uwe na sifa njema, usiwe na kelele, yani watu wasikuseme vibaya.
And you need to be an example to your people, and you need to protect your people from false leaders.
Kwa hiyo unatakiwa uwe mfano, ulinde wale watu Mungu aliyokupa wasiharibiwe kiimani.
So he says in verse 9,
Ule mstari wa 9
holding fast the faithful word which is according to the teaching, so that you'll be able to both exhort in sound doctrine and to refute those who contradict.
anasema mstari wa 9, akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga.
The elders should be able to teach God's word.
Wazee wa kanisa ni wajibu wao wawe na uwezo wa kufundisha neno la Mungu.
Recognize false teaching in the church.
Wawe na uwezo pia wa kutambua watu wenye mafundisho potofu kanisani.
And in verse 10 he says, for there are many rebellious men, empty talkers and deceivers, especially those of the circumcision, verse 11, so that they must be silenced because they are upsetting whole families and teaching things they should not teach for the sake of money.
Okay. Anasema mstari wa 9, wa 10 na wa 11, kwa maana kuna wengi wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyaji, na hasa wale wa tohara ambao yapasa wazibwe vinywa vyao. Hao wanapindua watu wa nyumba nzima, wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya aibu.
There are many people today teaching false teachings,
Ina maana hawa watu hawa walifundisha mapotofu, walifundisha mafundisho ya uongo.
and many people in the ministry doing it for money.
Na wengi wenye mafundisho potofu nyuma yake wanataka pesa.
So Paul's saying, be warned,
Kwa hiyo Paulo anasema waangalieni hao, muwe na tahadhari, msiwakubali.
and you understand and know my word,
Na anasema naomba mlijue neno hili ninalowaambia,
so you can recognize these false teachers.
ili mkilifahamu neno kwa kina mtatambua kwamba huyu ni wa uongo huyu.
Keep in mind, this is the qualities of a leader.
Kumbuka hii ni yote haya yanazungumza juu ya sifa au ya tabia nzuri, ya sifa nzuri ya kiongozi.
And then verse 12 says, one of themselves, a prophet of their own, said, Cretans are always liars, evil beasts, and lazy gluttons. Paul says in verse 13, this testimony is true. For this reason, reprove them severely so that they may be sound in the faith.
Mstari wa 12 anasema mtu wa kwao, yani Wakrete, nabii wao mwenyewe amesema Wakrete ni waongo siku zote, hayawani wabaya, walafi, wavivu. 13, ushuhuda huo ni kweli, kwa sababu hiyo wakemee kwa ukali, ili wapate kuwa wazima katika imani.
When you identify false teaching in the church, we're supposed to approach them
Unapowatambua watu wenye mafundisho potofu kanisani, cha kwanza wakemee.
and reprove them severely.
Na ukishasema nao wakemee bila kuwahurumia, ili wasirudie tabia hiyo,
For this reason, that they may be sound in the faith and turn their hearts towards God.
ili kwa namna hiyo wafundishe mafundisho sahihi na wamrudie Mungu.
Verse 14, not paying attention to Jewish myths or commandments of men who turn away from the truth.
Anasema mstari wa 14, wasisikilize hadithi za Kiyahudi wala maagizo ya watu wajiepushao na yaliyo kweli.
Don't spend your time and energy arguing with people about their religion.
Siku zote Wayahudi walikuwa ni watu wanajisifia dini yao,
Spend our time proclaiming our faith in Jesus Christ.
lakini sisi tunapaswa kuihubiri imani tulionayo katika Kristo Yesu.
Then in verse 15 it says,
Ule mstari wa 15 anasema
to the pure, all things are pure.
kwa walio safi vitu vyote ni safi.
But to those who are defiled and unbelieving, nothing is pure, but both their mind and their conscience are defiled.
Anasema lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi, wasioamini.
In verse 16, it ends this chapter with this. They profess to know God, but by their deeds they deny him, being detestable and disobedient and worthless for any good deed.
Okay.
Ule mstari wa 16 anasema wanakiri kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana, ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai.
There are many people who come to Christ, they say,
Wako wengi wanaokuja kwa Kristo wakikiri,
but their behavior doesn't change.
lakini tabia zao, maisha yao hayajabadilika.
Let me show you an example.
Niwape mfano.
This line right here,
Mstari huu hapa unaouona, mstari uliochora hiki kikapet.
everything on this side of the line is before I knew Christ.
Kila kitu upande huu wa carpet ni inasimama, inawakilisha maisha ambayo niliyaishi kabla ya kubadilishwa na Yesu.
I come to a point in my life
Nafika mahali kwenye maisha
where I come to Christ
ninampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
and confess Him with my mouth and believe in my heart that Jesus Christ is Lord.
Na hapo ndipo ninapokiri kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
And I'm saved by grace and grace alone.
Na nimeokolewa kwa neema, kwa neema pekee katika Kristo Yesu.
Not of works, not of works, not of good deeds,
Si kwa sababu ya matendo mazuri tuliyoyafanya sisi,
but by His grace and grace alone.
lakini ni kwa neema tu Bwana ametuokoa.
And then I continue to cross that line,
Ninavuka kutoka kwenye mstari wa upagani naingia sasa kwenye mstari wa wokovu na Yesu.
but my behavior doesn't change.
Lakini ikiwa ndani ya huu wokovu wa Yesu, tabia yangu ile ya kale bado nimeibeba.
I'm still living in sin.
Bado naendelea kufanya madudu yale yale ya zamani.
I go out and get drunk.
Naenda huko nalewa kabisa.
But I say, well, Jesus saved me, and He's grace. By great grace I'm saved through faith.
Lakini kwenye kinywa changu nasema, mimi nimeokoka Bwana Yesu kaniokoa kwa neema.
But Paul says, no, they profess to know God, but by their deeds they deny Him, being detestable and worthless for any good deed.
Paulo anasema hawa watu hawa Wakrete hawa wanasema mioyoni wanamkiri Yesu, wamebadilika, lakini wanamkataa kwa matendo yao.
So the church is saying, the church leaders are saying, Paul is saying to the church leaders, beware of those people who claim to be in Christ,
Kwa hiyo Paulo anawaambia hawa watu, watu wenye tabia hiyo waogope, sio wenzenu hao.
but by their life they deny Him,
Kwa sababu wanadai wanamjua, lakini wanamkataa kwa matendo yao.
still living in worthless ways.
Wanaendelea kuishi katika njia zisizofaa.
But this is what should happen.
Lakini hiki ndicho kinapaswa kiwe.
We come to Christ here.
Tunakuja hapa kwenye mstari kwa Yesu,
We love Christ.
tunampokea, tunamkubali Yesu,
We confess our sins.
tunatubu dhambi zetu.
He is faithful and just to forgive us our sins and purify us from all unrighteousness.
Yeye ni mwaminifu na wa haki, anatusafisha kabisa na uovu wote.
And then we start walking with Christ.
Na sasa tunaanza kutembea kwenye upya wa uzima pamoja na Kristo.
And over time our life changes.
Na kadri tunavyoendelea kutembea na Yesu ndivyo maisha yetu yanavyoendelea kubadilika kila siku.
It's called sanctification,
Na hicho kinaitwa utakaso.
living a holy life.
Tunatakaswa ili tuishi maisha ya utakatifu.
Paul says in Ephesians and Colossians to put on Christ,
Paulo anasema katika kitabu cha Waefeso na cha Wakolosai, mvae Kristo.
take off your old clothes
Ondoa ile mavazi ya zamani, yani ule utu wa kale.
and put on your new clothes, which is Christ.
Anasema mvae vazi jipya ambalo ni Kristo Yesu.
And then we're walking with Christ and we grow and grow and grow in Christ.
Na kadri tunavyoendelea kutembea katika Kristo ndivyo tunavyozidi kukua na kumjua yeye.
But every once in a while we look back
Hata kama wakati mwingine tunaangalia nyuma
and we're tempted to go back to the sin that we did.
na tunajaribiwa kurudi tena kwenye dhambi ambazo tuliishi zamani.
And the Holy Spirit speaks to us and says, no,
Na Roho Mtakatifu anatukumbusha sema, unaenda wapi? Unaenda wapi?
you're my child.
Wewe ni mwanangu wewe.
And then we can confess our sins, and He is faithful and just to forgive us our sins.
Hapo ndipo tunamwambia Bwana tusamehe, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusafisha na dhambi zote.
Then we walk through our path of righteousness and holiness with God.
Tunaendelea sasa kutembea katika ile njia ya utakatifu pamoja na Bwana.
We still sin, but we confess that sin.
Inawezekana humo njiani tukajikwaa, lakini bado tunatubu, tumwambia Bwana tusamehe.
And our life is constantly changing.
Na kila tunapofanya hivyo maisha yetu yanazidi kubadilika.
And then we keep walking through life, walking through life.
Na tunaendelea kutembea maisha yetu yote, maisha yetu yote.
And then one day,
Na siku moja
we stand with Christ.
tutasimama pamoja na Kristo.
And he sees us as he, and when he died for us and bore all of our sins as if they were his sins,
Kristo alikufa kwa ajili yetu, alichukua dhambi zetu katika mwili wake, akafa kwa ajili yetu.
he gave us his righteousness.
Kile kitendo cha yeye kufa kwa ajili yetu, alitupatia ile haki ya utakatifu. Yaani yeye ile haki yake ndio aliyotupa sisi ili na sisi tuwe wenye haki mbele za Baba yake.
He bore our sins as if they were his,
Alibeba dhambi zetu kama za kwake, yani yeye alizichukua kutoka kwetu akazibeba yeye zikawa za kwake.
and all the world's sins and the sins of the world.
Akabeba dhambi zote za ulimwengu.
And those of him who believe in Christ
Na wote wamwaminio,
are seen by the Father righteous and holy in every way as he is Christ.
hawa wamwaminio Baba wa mbinguni anawaona wakiwa watakatifu, wametakaswa katika Kristo Yesu. Asante sana. Amen.
We don't come to Christ by works.
Hatuji kwa Yesu kwa sababu ya matendo mazuri tuliyoyafanya.
We come to Christ by grace and grace alone, Christ alone.
Tunakuja kwa Yesu kwa neema, na ni kwa neema tu tunamrudia Baba yetu.
But when we cross that line,
Lakini tukishavuka ule mstari,
James says we work out our salvation.
Yakobo anasema lazima tuutendee kazi wokovu wetu.
We're not earning our salvation, we're working out our salvation, and our lives are changing to glorify God.
Kwa hiyo tunapouishi huo wokovu, maisha yetu yanaendelea kubadilika, yanafanana na wito tulioitiwa katika Yesu.
So they profess to know God, but by their deeds they deny him, being detestable and disobedient and worthless for any good deeds.
Wanakiri kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ule mstari wa 16.
So leaders, your responsibility is to protect the church.
Viongozi, wajibu wenu ni kulilinda kanisa.
The church isn't this building.
Kanisa kama kanisa sio hili jengo.
The church is all of you.
Kanisa ni wewe.
And your leaders need to protect you and know God's word.
Na kazi ya viongozi ni kukulinda wewe, kwa maana ya kukusaidia wewe uendelee mbele katika imani.
They need to be qualified leaders.
Na pia hawa viongozi waweze kuwa na ile sifa stahiki ya kumtumikia Bwana.
And they need to recognize false teaching.
Na tunavyofanya hivyo tunasimamia yale mafundisho ambayo tumejifunza kutoka katika neno la Mungu.
Now that was the character and quality of a leader.
Hiyo ilikuwa ni sifa na tabia ya kiongozi.
Well, they gave us some assignments for others as well.
Lakini Paulo alimpatia Tito kazi nyingine ya kufanya kwa ajili ya wengine.
In Titus 2:1,
Katika kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 1
it says, "But as for you, speak the things which are fitting for sound doctrine. Older men are to be temperate, dignified, sensible, sound in faith, in love, in perseverance."
anasema, lakini wewe nena yale ya kupasayo, mafundisho yenye uzima, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi.
Older men in the church should be leaders and examples as well.
Hawa watu wazima au wazee wanatazamwa kama viongozi ambao wanapaswa kuwa kielelezo katika makanisani.
They should have a testimony of being tempered
Wanapaswa kuwa na ushuhuda ya kwamba ni watu ambao wana kiasi,
or gentle spirit,
watu ambao maisha yao yako vizuri, watu wenye utu,
dignified, sensible, wise,
wakionyesha utu uzima katika imani, kwa maana ya hekima, waliojaa hekima,
grounded in their faith.
watu ambao wamesimika misimamo yao katika imani.
In love
katika upendo
and perseverance.
na uvumilivu.
They should always be walking towards Christ.
Hawa siku zote mawaonyeshe maisha yanayoonyesha msimamo wao katika Kristo,
And an example of someone persevering and being obedient to Christ and on a path of righteousness.
na wakiwa wakionyesha utiifu kwa Kristo na kuonyesha uvumilivu daima katika Kristo.
Then he says in verse 3, older women likewise are to be reverent in their behavior, not malicious gossips, nor enslaved to much wine, teaching what is good.
Mstari wa 3 anasema vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema.
It refers to older men and older women in this way,
Anapowataja wazee wa kiume na wanawake wazee wa kike, anataka aseme hivi.
that by their life, experiences, and age,
Yale maisha walioyaishi hawa wazee tangu ujana, leo ni wazee. Haya maisha walioyaishi,
they should be wise and discerning to mentor the younger people.
haya maisha haya yanapaswa yawe yamejazwa na hekima ili yawasaidie vijana watembee kama ambavyo neno linaelekeza.
So older women likewise be reverent in their behavior, not malicious gossips, nor enslaved to much wine, so that they may encourage the young women to love their husbands and to love their children. Verse 4.
Mstari wa 4, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao.
Verse 5.
Mstari wa 5.
To be sensible, pure, workers at home, kind, being subject to their own husbands, so that the word of God will not be dishonored.
Mstari wa 5, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe.
In subject in a way, the husband is so kind and so protective of his wife.
Kwa namna fulani hawa waume wanapaswa kuwa wema, wawalinde na kuwasaidia wake zao.
He should be willing to protect her, and then she has a desire to be subject to him because of his protection.
Na huyu mwanaume huyu akae vizuri na mke wake, amlinde, amsaidie vizuri.
And love their own husbands so that the word of God will not be dishonored.
Na hawa wanawake wawapende pia waume zao, ili neno la Mungu lisitukanwe.
All of this is about setting a testimony in the church.
Mistari hii yote inahimiza juu ya umuhimu wa kutengeneza mazingira ambayo neno la Kristo, kanisa la Kristo itakuwa na ushuhuda mzuri.
Always honoring the Word of God and what it says,
Na hiyo ni inatupa sisi nafasi ya kuheshimu na kuishi kama neno linavyofundisha
and being obedient.
na kwa watii kwa neno la Mungu.
Then it says, likewise, young men, be sensible.
Anasema vivyo hivyo na vijana waume, mstari wa 6, waonye wana kiasi.
In all things, show yourself to be an example of good deeds,
Katika mambo yote ujionyeshe kuwa mwenyewe kuwa kielelezo kwa matendo mema,
with purity in doctrine,
na katika
dignified, sound in speech, which is beyond reproach,
mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu na maneno yenye uzima,
so that the opponent will not be put, so that the opponent will be put to shame, having nothing bad to say about us.
ili mwenye kukupinga ataharike kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yenu. Mstari wa 8 huo.
See, all of this is about our testimonies,
Kwa hiyo haya yote yanafuatilia maisha yetu, ya ushuhuda wa maisha tuishio,
who we are in Christ and how we behave in Christ.
kwamba sisi ni akina nani katika Kristo na jinsi tunavyopaswa kuendelea kuishi katika Kristo.
It shows our love for each other.
Linazungumza pia juu ya kupendana sisi kwa sisi.
And then the world will wonder, why are they different?
Na ulimwengu unapotutazama huko nje wanatushangaa, hey, mbona wako hivi?
Then they ask questions.
Na wanauliza maswali.
Then it's opportunity to witness.
Lakini pia ni nafasi yetu sasa wanapotuuliza Tuwahubiri wale watu.
So in verse 8 it continues,
Aha, anaendelea.
sound in speech which is beyond reproach, so that the opponent will be put to shame, having nothing bad to say about us.
Anasema na maneno yenye uzima yasiyoweza kutuhumiwa makosa, ili yeye mwenye kupinga ataharike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Ule mstari wa 8.
And then finally in verse 9 he talks about bond slaves or employees and employee relationships.
Ule mstari wa 9 anazungumza juu ya watumwa, kwa maana ya watu wanaofanya kazi majumbani au umeajiriwa mahali fulani.
In today's world we could say be subject to your own employers,
Hasa katika nyakati zetu vile inanena jinsi ambavyo unatakiwa uishi na huyo bosi aliyekuajiri.
who gives us jobs and opportunity for making money.
Huyo mtu ambaye amekukaribisha akakupa nafasi ya wewe ufanye kazi alafu upewe pesa.
It says we're to be well-pleasing, not argumentative,
Anasema tunatakiwa tuchukuliane nao, tusishindane au kubishana nao.
not pilfering, not stealing, but
Tusiibe, tusiwe wezi, tusiibe vitu vyao.
showing all good faith so that they will adorn the doctrine of God our Savior in every respect.
Lakini tuonyeshe uzuri wa imani tuliyoipokea katika Kristo kwa viwango vyote.
Now he's going to tell us why we want to do all that.
Na sasa nataka nikuambie kwa nini Mungu anataka sisi tufanye haya yote.
He says in verse 11, for the grace of God has appeared, bringing salvation to all men,
Ule mstari wa 11 unatoa sababu, unasema maana neema ya Mungu iwaokoaye wanadamu wote imefunuliwa.
instructing us to deny ungodliness and worldly desires and to live sensibly, righteously, and godly in the present age,
12 nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
looking for the blessed hope and the appearing of the glory of our great God and Savior, Jesus Christ.
13 tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
And then in verse 14,
Ule mstari wa 14,
he says, who gave himself for us to redeem us from the law, every lawless deed, and to purify for himself a people of his own possession, zealous for good deeds.
ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atuokoe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
This is an evangelistic verse.
Mstari huu wa 14 ni mstari wa kiinjilisti.
We're setting ourselves apart from the world
Unatukumbusha kujiweka wakfu kwa ajili ya utumishi kwa Bwana,
and setting an example to the world, and we should be excited about doing good deeds.
na kwamba tuwe kielelezo kizuri ili tuwafumbe vinywa kwa matendo yetu mazuri, matendo yetu mema.
Pastor Mbwilo took us to a church plant,
Mchungaji Mbwilo alitupeleka kwenye kanisa mojawapo mlilolianzisha.
and I believe it was Hosea's church, Pastor Hosea.
Na hili kanisa ni kule kwa mchungaji Hosea Ngailo.
And there's a big lot next to the church.
Hapo kwa Hosea alipojenga kanisa kuna eneo jingine kubwa tu ambalo liko wazi.
And the church is praying that they will be able to have that lot and acquire it for the church.
Na kanisa hili la Hosea wanatamani kile kiwanja kilicho mbele yao na chenyewe waje wakinunue.
And the lot grows big weeds. Big weeds grow on the lot.
Na haya majani yanaendelea kukua hapo.
But the pastor and the church keep the lot very clean.
Lakini huyu mchungaji kwa imani kile kiwanja anakisafisha hicho cha watu hicho, kwamba hiki ni cha kwangu hiki, hiki ni cha kwangu hiki, hata kama sijakinunua.
And I said, what does the owner say?
Na nikamuuliza sasa, mwenye hiyo kiwanja anapoona unasafisha anasemaje?
He doesn't say much.
Anasema hana maneno mengi.
But I said to the pastor, he knows you did it, and he won't forget that you did it.
Anajua ulichokifanya ulipolipia kile kiwanja cha kwanza, anaamini hata hicho pia utakilipia siku moja.
Because you're being obedient to God and doing good deeds.
kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa Mungu na umefanya yaliyo mazuri, yaliyo mema mbele za Bwana.
And then the end of chapter 2, it says, for these things speak and exhort and reprove with all authority, let no one disregard you.
Ule mstari wa mwisho katika sura hii ya pili anasema, nena maneno haya, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote.
I won't go through the whole chapter 3,
Siwezi kwenda ile sura ya tatu.
but I'll make some brief comments on it, then I'll close.
Nitasema tu kwa ujumla halafu nitamaliza.
Now, chapter 3, first of all, chapter 1 was the character of a leader.
Tunapoiangalia sura ya tatu, kumbuka sura ya kwanza inazungumza juu ya tabia ya kiongozi.
Chapter 2 was the character of the church
Lakini sura ya pili ni tabia ambayo kanisa linapaswa liwe nayo, muamini anapaswa awe nayo.
and how we should act and treat each other.
Na sasa sura ya tatu inatuunganisha namna ambavyo tunaweza tukaishi pamoja.
And chapter 3 reminds us how to live in the world.
Na sura ya tatu hii yenyewe inatusaidia au inatufundisha jinsi tunavyoweza kuishi huko duniani.
And this is what he says.
Hivi ndivyo anasema.
Remind them to be subject to rulers, to authorities, to be obedient, to be ready for every good deed, to malign no one, to be peaceable, gentle, showing every consideration for all men. For we once were foolish ourselves, disobedient, deceived, and enslaved to various lusts and pleasures, spending our life in malice and envy, hateful, hating one another. But, verse 4, when the kindness of God our Savior and his love for mankind appeared, he saved us, not on the basis of deeds which we have done in righteousness, but according to his mercy by the washing and the regeneration and the renewing of the Holy Spirit, whom he poured out upon us richly through Jesus Christ our Savior, so that being justified by his grace, we'd be heirs according to the hope of eternal life. All the way to verse 7.
Ule mstari wa kwanza mpaka wa saba anasema, uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu wa upendo wake kwa wanadamu ulipotufunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa na kwa kuzaliwa kwa pili, kwa kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu.
Then I'm going to end on verse 13 and 14.
Nimalize kwa ule mstari wa 13 na wa 14.
Paul says, diligently help Zenas the lawyer and Apollos on their way, so that they do not, so that nothing is lacking for them.
Anasema mstari wa 13, Zena yule mwanasheria na Apolo uwasafirishe kwa bidii, wasipungukiwe na chochote.
We have a God of relationships.
Tuna mahusiano ya kudumu yenye heshima.
You look at the perfect relationship between God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Hebu ona mahusiano ambayo tunayaona kati ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
He established the home over any other institution. He established the family over any other institution.
Huyu Mungu mkuu ndiye aliyeanzisha kila tunachokiona duniani.
And the relationships within the family.
Na haya mahusiano yote yanazungumza juu ya ushirika au uhusiano tulionao katika familia.
And the body of Christ, so we can help and encourage one another.
Katika nyumba ya Mungu tunapaswa kusaidiana sisi kwa sisi.
Again, it's about relationships.
Na yapo mahusiano mengi.
So Paul, when you read Paul, he's always worried about his fellow brothers in Christ and sisters.
Paulo katika maisha yake alijali na kuangalia maisha ya wengine wanaendeleaje.
He's saying, take care of these men so that they're lacking for nothing.
Anasema waangalie hawa watu wasipungukiwe na chochote.
And this is the verse I want to leave you with.
Na huu mstari nataka ubaki nao wa 14.
Verse 14. Our people must also learn to engage in good deeds, to meet pressing needs, so that they will not be unfruitful.
Hawa watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo lazima, ili wasiwe hawana matunda.
We are called to meet each other's needs when we can.
Andiko hili linatuhimiza kuwasaidia wengine kwa kadri Mungu anavyotuwezesha.
And sometimes those needs may be just encouraging them in the Lord and spending time with them spiritually and praying for them.
Inawezekana wakati mwingine tu ni kukutana na mtu, kukaa naye, kumtia moyo, kumsaidia aweze kukulia wokovu.
It may be giving them some food,
Inawezekana kwa tendo hili labda unatakiwa kumpa mtu yule chakula,
a little bit of money to help them.
labda kumpatia hata pesa kidogo zimsaidie.
But we are being obedient to God and serving God
Lakini sisi tumekuwa waaminifu kwa Mungu na tunaendelea kumtumikia Mungu
when we do good deeds in His name.
na tunafanya matendo mema katika jina lake.
So be a church of good deeds.
Unapokuwepo kanisani, hebu endeleza haya matendo haya mema.
Pray for your leaders.
Waombee viongozi wako.
Pray for the body of Christ.
Waombee watu katika Kristo.
And pray that we can be examples of the world so they come to Christ.
Hebu omba kwamba tuwe mfano, tuwe vielelezo kwa wengine, ili hawa nao wafike mahali pa kurudi kwa wamrudie Kristo.
Because you have in your hand, when you read God's word,
Kwa sababu mkononi mwako unalo neno ambalo kila siku unalisoma.
His mind, and every word you read,
Kila neno unalolisoma
He's speaking to you in your heart.
ni neno, ni Mungu anaongea na wewe kwenye moyo wako.
And this is the only weapon we have against Satan.
Na hii ndio silaha pekee tulio nayo ya kumshinda shetani.
The sword of the Spirit is the Word of God.
Upanga wa Roho ni neno la Mungu.
Use it and be filled with the Spirit in all that you do.
Na tunachopaswa kufanya daima ni kujazwa na Roho Mtakatifu, na hicho ndicho ambacho kitaendelea kutusaidia.
And He will encourage you and bless you.
Na
He will encourage you and bless you, the Lord will.
kwa kadri unavyokuwa mwaminifu kwake ndivyo atakavyoendelea kukubariki, na ataendelea atakuinua, ataendelea kukubariki daima.
As we are always so blessed when we come here and
Kama vile ambavyo sisi tunaendelea kubarikiwa tunapokuja hapa,
encouraged by your love. So thank you.
tunatiwa moyo sana na upendo mnaotuonyesha.
Bwana asifiwe.
Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Amen. Tumaini.